Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mtazamaji wa Jai Online TV. Leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa katika kipindi cha Mjue Zaidi. Na katika kipindi hiki cha Mjue Zaidi leo nimekuletea mzee mwenye umri wa miaka 68 akifahamika kwa jina la Hussein Shaban Kipanzi au jina maarufu anatumia Igende Ibwere. Ni mzee ambaye ana uwezo wa ajabu wa kuendesha baskeli kutoka kilomita kadhaa, na mara hii pia ameshiriki katika zoezi hilo la kuendesha baskeli ambapo msafara ulitoka Dodoma hadi hapa Bukoba. Ni takribani kilomita 1000 ambapo mzee huyu amezitembea. Kwa kawaida ukimwangalia huwezi kuamini kama ana uwezo huu wa kuendesha baskeli, lakini ni uwezo mkubwa ambao Allah amemjalia na tutafahamu mengi kutoka kwake. Lakini nikwambie kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, ni wakati wako sasa kuweza kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili wa kwanza kupata video zetu. Mimi langu jina naitwa Masudi bin Ali, lakini nyuma ya kamera yuko Abdul Samad bin Osman. Kwa haya na mengine mengi, twende tukamsikilize mwenyewe Igende Ibwere. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi kwa jina naitwa Igende Ibwere, kwa jina naitwa Hussein Shaabani Kipanzi, lakini jina la maarufu linafahamika mjini kote kwa mji wa Morogoro, Igende Ibwere. Na nimeanza shughuli hii kujiunga na JAI, hasa hususan nilianza kujiunga bila baskeli, lakini kufikia hatua viongozi wakaa wakatoa timu ya baskeli, na mimi nikajiona kama timu ya baskeli imetoa hawa vijana, na mimi nikijiangalia ni kijana, kama basi niungane nao pamoja. Wengi walisema sintaweza, sintaweza, lakini nashukuru nimejiunga nao vijana. Safari yangu ya kwanza kabisa ya Mwanza, nikaja Tabora, nikaja Dar es Salaam, nikaja Lindi, nikaja Mbeya, nikaja Musoma, nikaja Kigoma. Na mwaka huu na tarehe hizi hapa nilipozungumza, tumeanzia Dodoma mimi na kaka zangu kufika Bukoba, na hivi sasa najikuta kwa kweli afya yangu bado inaniruhusu, na takriban mimi mwaka huu na miaka 68. Umalisho wangu sasa, mimi hasa napenda sana kula ugali dona kwa chunga, au watu wanaita mchunga,
Dona kwa mchunga.
dona kwa mchunga. Kwa hiyo napenda sana kula chakula hicho, na ndio kinanitia nguvu.
Mzee Igende Ibwere, tuje hapa, kwa nini wameamua ama uliamulika kuitwa ili jina la Igende Ibwere? Hili jina lilitokea wapi au kwa nini uliitwa jina hili?
Jina hili limetokea kwenye upande wa kazi yangu. Wenzangu nilifanya kazi biashara hiyo ambayo ni si nyingine ya mkaa, wanatoka au tunatoka saa 11 alfajiri, wenzangu wanarudi saa 2, lakini mimi hiyo 11 alfajiri nikitoka na pia tripu 2 hadi 3 hadi 2 napiga tripu hizo na kwenda narudi, na sehemu zile ya kwenda hiyo kilomita 25 kwenda bila mzigo, kilomita 25 narudi na mzigo. Kwa hiyo afya yangu imeimarika kwa njia hiyo. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Mzee Igende Ibwere, pia watu wanataka kufahamu kuhusiana na familia. Mzee Gwende ameoa, na kama ameoa mpaka sasa ana watoto wangapi?
Mimi nimeoa na familia nao 6 ambao walikuwa hai. Walikuwa 8 lakini wawili ndio nishazika, mwanamke mmoja, mwanaume mmoja. Kwa hiyo sasa waliobakia hai wako 6, wanaume wawili, wanawake 4.
Wanaume wawili, wanawake wanne. Lakini mzee Gwende ni mkazi wa wapi?
Morogoro mjini, sehemu moja inaitwa Chamwino. Hiyo sehemu ya Chamwino nilipoishi ndio hapo natokea kufanya shughuli zangu hizo nilizozitaja hapo za kwenda polini na kurudi.
Tuje sasa katika swala zima la kuendesha baskeli. Hii fani ya kuendesha baskeli labda ulikuwa nayo tangu utotoni au ni baada ya kushakuwa mkubwa ukaja kupata ujuzi huu?
Kwa kweli swala la kuendesha basikeli nimeanza ukubwani, na hasa kilichonivutia nilianzia kwenye Idi hizi, Idi ndogo, Idi kubwa, wakati hapo tuko Islamic Foundation kule, ndio alikuwa mdhamini wa nini wa mashindano hayo, anaitwa Arifu Nahadi, ambaye ndio mkurugenzi wa nini, ni mwenyekiti wa Islamic Foundation. Kwa hiyo nilipoona haya mashindano yanatolewa, yalikuwa mengi tu, wengine kufukuza kuku, kuchukua machungwa kuweka mdomoni, kuchukua maji kucheza kwenye ndoo, lakini nikaona kuna mchezo wa baskeli. Na kwa nini mimi sijiingie kwenye baskeli? Nimeanzia baskeli ya Anita, wengine wanaita Sehewa. Na kweli katika kuanza tu nilikuwa siko chini sana mimi katika mwelekeo kuendesha baskeli. Nipaza kuacha Sehewa sasa, huko naendelea na mashindano. Niwahi kufikia kuwa mshindi wa kwanza nikiwa na vijana wenzangu walikuwa watano, wane, mimi watano. Nikawa mshindi wa kwanza, na sehemu hiyo nimevunja rekodi, na vizuri nilivyosema medali ninayo, nimewekea wajukuu zangu waje waone. Watu tena washaona, lakini wajukuu hawajaiona bado. Kwa hiyo nimewekea medali ya fedha nilipewa.
Anafahamika kwa jina la Hussein Shabani, lakini almaarufu ambalo kote Tanzania hii unaweza kumpata ama kumtambua basi ni Igende Ibwere. Ana medali hadi sasa ambayo ameiweka special kabisa kwa ajili ya kuja kuonesha wajukuu zake. Tuje sasa, ni sasa hivi ni aina baskeli maalum ambazo unaendesha ama yoyote ile ukipewa mzee unaweza kuunganisha katika msafara?
Katika msafara hivi ninaendesha, siku moja ilikuwa safari ya Tabora, nitaka kuendesha Sehewa, lakini kiongozi wangu Amiri Masanga alizuia. Sasa kwa mimi na mwendo mmoja nikaamua kuendesha Suzuki hizi ya nini tatu, gia tatu, na tokea hapo nikawa mimi kuwa naendesha naendesha naendesha. Hivi sasa kuna jamaa mmoja amesikiza yeye haji mara kwa mara upande wa jai safari hizi, ndio nakabidhiwa bendera sasa mimi kuwa mbele na nikivuta kundi la nyuma.
Tuje katika msafara huu ambao mlitoka pale Dodoma hadi kufika hapa Bukoba, takriban mumetembea siku 8 na 9 mkawasili hapa, lakini tuje tuiangalie sasa hii safari mzee Igende Ibwere uliweza kuikabili vipi? Na nikiangalia sasa umri wako umekwenda zaidi na watu ambao umefuatana nao wengi ni vijana, bado damu inatembea vizuri.
Mimi safari hii kwa kweli sishangai sana tena. Safari hii naona haikunichosha kama ya Kigoma. Kigoma kidogo ilinichosha, lakini hii hapa ninapozungumza tunaweza kutoka hapa kwenda kilo mita 30 na kurudi, sina tatizo lolote. Kwa hivyo huwa namudu sana utaratibu wa kazi yangu hii, na nishazoea sana basketi.
Umezungumza kwamba safari ya Kigoma ilikuchosha sana. Kitu gani sasa kilipelekea hadi kukuchosha?
Ilinichosha kwa vile kipindi kitabu kirefu tulitembea usiku na njia ilikuwa inatengenezwa. Sasa macho hayaoni mbali na vijijini, kwa hiyo kidogo hiyo ndio ilichochosha. Mpaka tulipofika sehemu ya mji tupolala, afya yangu ikaanza kurudi kuimarika vile vile.
Yule anayetutazama sasa anajiuliza kule, huyu mzee Igende Ibwere ni misafara tu ambayo anatembea na baskeli, ama baskeli ni shughuli yake ya kila siku, au kuna mazoezi ambayo anashiriki ama matamasha yale ambayo anashiriki mzee Igende ya mashindano?
Shughuli zangu baskeli sasa ndio shughuli zangu za mjini ninapokuwa hapo, lakini natumia baskeli ndogo, sio baskeli kubwa tena. Na siku natumia baskeli ndogo. Na tamasha natumia pia baskeli ndogo. Na tamasha zangu mimi ninazoshughulika nazo ni za kidini tu, kwenye Idi, kuhamasisha labda utaratibu wa kidini, hiyo ndio shughuli zangu mimi. Huyo tamasha zote zingine si za kutoka nini kuja Msoma, si kuja hapa kwa huyu Magufuli, huko sehemu hizo mimi hunikuti na hunioni. Kufuatana na ubanaji wa shughuli zangu na ufuataji au kufuatana na kina mama. Unajua mimi shughuli zangu mimi kufuatana na kina mama. Sasa hiyo shughuli hizo kina mama ndio wakuwa wengi, kuna hata malazi kulala kwenyewe mnalala popote pale, lakini shughuli za kidini nalala msikitini na Mungu Mwenyezi Mungu wangu anizidi kuniimarisha na nimalizie mwisho mwema, nimalizie kwenye na siku hizi Mungu kanipa kaniongeza kazi nyingine ya kumjua yeye. Tunajenga misikiti mkono kwa mkono mpaka peponi. Sehemu yetu Sabul Kafi, jina lake inaitwa Sabul Kafi.
Kitu kizuri ambacho nimekipenda kwa mzee Igende Ibwere kwamba hapendi yeye kutembea na wanawake. Lakini katika hizi safari zako, labda changamoto ama ni safari gani ambayo wewe huto ikuisahau ambayo ulitoka katika harakati hizi za kuhamasisha?
Kwa jumla sehemu mbili kwa hivi sasa sitazisahau, Kigoma na hii iliyokuja Kagera ni Bukoba hii.
Tuanzie ya Kigoma, labda kitu gani kilikupelekea wewe hadi kufikia kutokuisahau?
Kwa hiyo hali ilikuwa ni ngumu sana, shuba, mvua, kiza, mpaka tunafika sasa. Hii niweke katika historia, katika mazungumzo yangu. Hii kidogo ilinisumbua sumbua, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na nashukuru kwa kazi niliyofanya ya kimungu, basi Mungu alinisaidia kwa njia hizo.
Kwa upande wa hapa Bukoba,
Upande hapa Bukoba kwa kweli kuna milima tuko tunaambiwa hapo tu, kumbe hapo tu panda shuka panda shuka, kuna mlima mmoja wa Simba. Huo nijua mimi sintafaulu, lakini Mwenyezi Mungu kufika mlima huo tu kanijalia nguvu za ajabu, nikapandisha wote nikamaliza, na tumebakia na historia kuongea na vijana jamaa katika milima yote tuliyopita, Simba ile kiboko. Na kusema Simba sehemu hii kuna simba, kwa vile ni msitu wa wanyama.
tuje mwanzoni, unaanza sasa kujiunga katika misafara hii vijana. Msafara zaidi unaonyesha umegubikwa na vijana. Labda vijana walikuwa wanakutazama kwa mtazamo gani ama wanakuchukuliaje vijana baada ya kuona huyu mzee atawezaje harakati hizi, atawezaje kuungana na sisi katika kutembea na kuhamasisha mkoa hadi mikoa ama katika safari hizi?
Kuna wengine kwa wanatambua za hao wengine mnataja nyinyi, hao hawezi kumfikia huyu mzee Igende Ibwere. Sasa nikaanza safari yangu ya kwanza, ndio hiyo niwahi kuzungumza kwanza, nimeanzia Mwanza.
Safari hii ilikuwaje? Labda tuielezee kidogo safari hii ya Mwanza, labda ilikuwaje?
Safari ya Mwanza kuanza kwa kweli nianza kwa kasi na nimaliza kwa kasi. Na bahati nzuri sikuugua miguu wala kikohozi wala chochote. Na nilipofika Mwanza nikaanza kuonyesha maajabu ya kurukaruka na basikeli. Wale washauri bwana wenzie wanahangaika miguu kujichua, si mapaja si viuno nini, yeye mbona anaruka namna gani? Hebu tupe siri yako. Na siri yangu mimi ni mazoea ya basikeli kuendesha tu. Sina kitu chochote kingine. Wakafikia vijana wengine, sasa huyu bwana mzee tunaye, lakini labda sisi tunambeba. Lakini huyo wengine wamefikia hatua kusema huyo hiyo sio basikeli, hiyo ni fisi. Lakini kaambia vijana, nyinyi vijana wa kileo mnakula vitu vingi visivyokuwa na tija. Sasa mimi nakula vitu kwanza vyenye tija. Juisi yangu mimi nakunywa juisi ya asili. Hii juisi mnakunywa kalikali hizi, si vitu hapa vichachu vichachu hivi, ndio mnasema wenyewe ndio mnachangamsha mwili. Kumbe ndio mnaua mwili. Kwa hiyo mimi kugundua vitu hivyo tu naona mimi natumia vitu vya asili.
Mzee katika suala la kula yeye hana marango au mambo ya mbwembwe mbwembwe sana, yeye anakula tu ugali na vitu kama hivyo ili kuhakikisha afya yake inakuwa imara. Tuje katika familia, inakutazamaje sasa? Tayari umetimiza umri wa miaka 68, labda watoto wajukuu hawajawahi labda kukuambia sasa mzee, basi achia tena hapo ulipoanzia na kuishia, basi panatosha?
Kwa kweli nikirudi kwa mke wangu kwanza, alikuwa sasa safari ulizokwenda hizi na hali zetu zimekuwa duni, inakuwaje? Sasa mimi namwachia Mwenyezi Mungu na mtume wake Mwenyezi salama. Kwa hiyo mimi nakwenda safari, nafikiri ninakokwenda huko mambo yatakuwa mazuri. Na nyinyi kuniambia labda nisiende huko mbali, hapa tena mimi Mungu ashanifungulia ambao chumo la kesho, ambao ninapoondoka kwe ataniuliza Mwenyezi Mungu, ulitumikia vipi duniani? Niliendea andiko lako ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, niendea andiko lako la kusema ulikuwa mgonjwa siku kuangalia, ulikuwa na njaa sikukulisha, ulikuwa kivazi ukuvalisha. Na kwa unajua wazi Mungu wewe huugui wala huugui njaa, huli chakula wala huvai kivazi. Ili ninapokwenda kumhudumia binadamu mwenzangu hospitalini, ninapokwenda kumtolea damu, kumtolea hapo, kumtolea panado kwa kundi tuliokuwa nalo, basi nimekuangalia wewe. Basi nilipogundua hilo tu nikaingia moyo kwa moja kujumuika kufanya shughuli hiyo.
Labda kwa upande wa familia hakuna mtoto yote ambaye amechukua kipaji hiki ama amerithi ujuzi huu wa kuendesha baskeli?
Kwa kweli kwa upande wa watoto wangu, sasa ni hao wabakia wawili wa kiume, ninachoshukuru pia kwa Mwenyezi Mungu, nimewasomesha dini.
Mmoja anaitwa Hussein Shabani, mmoja anaitwa Shabani Hussein yuko Chanika ambao ni ustazi afisha madrasa. Mwingine Isaka Hussein ambao yeye ni fundi tiles naye yuko hapa Mbezi Mwisho. Na hawa wa kike wabakia wengine wameolewa, wengine bado hawajaolewa, mwingine mwaka huu ndo amaliza darasa la 7.
Bila shaka mzee wangu una mke mmoja mpaka sasa.
Kwa kweli mke mmoja niliokuwa naye mpaka hivi sasa na bado nafanya juhudi, niliokuwa naye umri ushapita kama wa kwangu. Sasa nataka nipate amsha amsha.
Mzee anataka apate amsha amsha.
Asizidi 35. Nimtaka asizidi 35. Sasa nilikuwa naye nyumbani ambao ni mweupe. Hajishusha chochote. Sasa nataka nimpate black. Mimi pia hapo asijishusha lolote. Nilikuwa naye nyumbani mweupe mfupi. Sasa nataka nipate tall kidogo wa awe mweusi.
Unataka ambaye amekwenda juu kidogo, amepanda.
Ameenda hewani. Tanda vyao unasema tandam.
Naona kama umri tayari umeenda huo, utamweza kweli?
Kwa hiyo shughuli kama hii Mtume kashafundisha muwe kama paka vile, mawada rehema. Sasa isiwe kama hata yule jogoo anafukuza kwanza mpaka analegea amaliza haja zake. Sasa wewe mwanadamu ambaye lazima uangalie Mtume aliishi vipi, Nabii Aisha na wake zake wote. Mtume akafikia hatua kwa nini Nabii Aisha kwa kufukuzana kwenye korido na nini, wakati mwingine anashinda, mara nyingi anashindwa biashara, wakati mwingine Mtume anajilegeza ili naye ashinde, ampe moyo wa ule mchezo. Michezo hii tumeruhusiwa hii.
Ukiachana na medali ambayo umeipata katika hilo tamasha la Eid, labda ni kitu gani kingine ambacho umejivunia katika msafara hii ambayo inafanyika na wewe unashiriki?
Kwa kweli zawadi nipata sehemu kama tatu. Kwanza kiongozi wetu alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amjalie zaidi na moyo wawe nao wa kutoa, Abdul Asadi. Kwa kweli Mwenyezi Mungu amjalie heri, na mwaka huu ukajiuliza kuona jambo tulilofanya ni la kimungu zaidi, katunulia basikeli, wapata basikeli wote, amenunua basikeli 50 na zilizokuwa tayari mpaka zimeanza kutumiwa kama 30. Kwa hiyo namshukuru, namwombea dua sana kwa Mwenyezi Mungu amjalie moyo aendelee kuwa nao ili tupate mafanikio mbele ya safari na amalizie mwisho mwema.
Kwa upande mwingine, zawadi yako binafsi ambayo umeipata?
Kwa kweli anapofika yeye anasema kugawa veti, sasa msigawe veti kwa wote wapata basikeli hao, mimi nazali nao. Akifika kweli anampa nini mgeni rasmi bahasha, atugawia. Mara nyingi bahasha anagawa mwenyewe, ila ile ma certificate za kumalizia ndio anagawa mgeni rasmi. Zawadi anagawa tukiwa msikitini, wapata basikeli tunaitwa jina moja moja pale, tunapewa bahasha bahasha bahasha. Lakini kwa uzuri tumshukuru Mwenyezi Mungu, tukakufungua tu kila mmoja ana kilo kilo. Hiyo safari ya kwanza, safari Mwanza hiyo. Safari ya pili ni Tabora, ni hivyo hivyo amefanya hivyo, tumemngoja amefika yeye pale, tumegawa nini vyeti vyetu tayari, usiku tena vile vile msikitini katugawia zawadi tena ikawa hivyo hivyo kilo kilo. Kwa hiyo namshukuru kwa njia kama hiyo, tunasema alhamdulillah rabbil alamin.
Sasa hivi mzee, umeanza kupata umaarufu kwa kupitia hii baskeli ama kuendesha baskeli, labda hujawahi kupata changamoto yoyote kuhusiana na huu umaarufu ambao tayari unaanza kujizolea?
Umaarufu kama hivi nilivyofika kwa kweli natambulikana sana, na niseme na wanyonge wenzangu wanatambua vizuri sana, na nilipojaribu labda nitengeneze jambo la mimi nitulie sehemu fulani hivi katika biashara zangu ndogo ndogo hizi. Na ndugu mtangazaji, mimi biashara au kazi ninayofanya huwa sifichagi. Kwa hivyo ukificha basi umemwona Mwenyezi Mungu hatoi riziki. Kazi yangu mimi kanjenjele.
Kanjenjere.
Nakota makopo ya maji haya na kwenda kupima.
Kanjenjere ni aina ya kazi ambayo unaokota makopo ya maji na
Naenda nikipata mengi najaza neti, naenda kupima kuuza, napata maisha yangu.
Kwa kumalizia, mzee wetu, mwambie yule ambaye anatutazama sasa hivi, labda amevutika na wewe ama anataka kufanya fikra aweze kukufadhili ama chochote kile.
Mimi nilifikiria hivi sasa katika kutulia kwangu, nikipata msaada wa genge duka na mimi nitulizane, ilikuwa alhamdulillah. Hata hivyo wanaosikiliza na haya ninayozungumza, basi akiwa tayari kunisaidia, Allah sala Mwenyezi Mungu, mimi sitakuwa sisi kumlipa, ila Allah ndio mwenye kumlipa.
Basi tutajie namba zako ili anayekutazama pale aweze kuzikamata, na kama anahitaji kukutafuta basi aweze kukutafuta kupitia namba hizo.
Sawa. Namba yangu 0717 19 44 78.
Kuna namba nyingine ama ni namba moja tu ambayo unatumia?
Namba nyingine nayo lakini ni ya Airtel, lakini haiko kichwani.
Okay, basi tutamwekea pia mtazamaji hapo katika anapotuangalia ili aweze kuiona na kuichukua. Mtazamaji wa Jai Online TV, leo nilikuwa na mzee mwenye umri wa miaka 68 akifahamika kwa jina la Hussein Shabani Kipanzi almaarufu Igende Ibwere. Ni jina ama ni lugha ya Kiluguru hii imetongolewa hadi kupatikana kwa maana ya Kiswahili ni iende irudi, na mara zote ameshiriki misafara mbalimbali, ni misafara mingi anakwenda kwa uwezo wake Allah, lakini pia anarudi kwa uwezo wake Allah. Na mara hii pia katika shamra shamra hizi ameshiriki katika safari hii ambayo imeanzia kule Dodoma, lakini hadi kufika hapa Bukoba ni safari ya takribani siku 8, na ya 9 waliasili hapa Bukoba mjini pamoja na kupokelewa vizuri. Ni mzee ambaye ana uwezo wa ajabu wa kuendesha baskeli. Bila shaka umejifunza mengi, na wewe kama unataka ujuzi wa kuendesha baskeli, basi mzee unaweza kumtafuta na akakufundisha kupitia namba hizo na ambazo unaziona hapo. Mimi langu jina naitwa Masudi bin Ali, lakini nyuma ya kamera yuko Abdul Somadu bin Osman. Hadi wakati mwingine, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, ni wakati wako sasa kuweza kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.